AG yetu hii huwa haina imani juu ya ndoto. Ukimwendea mchungaji ukamwambia nimeota ndoto, anasema sisi hatuamini katika ndoto. Lakini nataka nikwambie baba mchungaji, usizuie ndoto. Ndoto ni mlango unaofungua ulimwengu wa roho. Ndoto ni sehemu ya maisha inayoendelea wakati mtu kalala. Na ndoto zote zina maana. Yaani hata ukiota unakula ugali ina maana. Ukiota ndoto hata unajisaidia kinyesi unakikalia ina maana. Hata ukiota ndoto unatembea kwenye utelezi unatereza, mvua inakunyeshea, ina maana tena kubwa. Hata ukiota ndoto umepoteza nguo ina maana. Hata ukiota ndoto una kiatu kimoja hivi, hiyo ndoto ina maana. Bwana asifiwe sana. Baadhi ya ndoto ya fafanuzi zake ni hivi. Ukiota ndoto una kiatu kimoja kama Katekela hivi, ujue ni hivi, una ulinzi sehemu moja, lakini sehemu ya pili hauna ulinzi. Kwa hiyo yamkini umejiingeji rohoni, mwilini uko mweupe, au umejiingeji mwilini, rohoni uko mweupe. Maana yake ni hivi, kama ukijiingeji rohoni, mwilini uko mweupe, vya mwilini hautaviona. Utaishia kunena kwa lugha na kuahidiwa majibu ya maombi ambayo hayatokei. Lakini ukiwa mwilini na rohoni uko mweupe, maana yake utakuwa ni mwingi wa kula ugali, lakini hata kwaya utaacha, hata pepo litalia ndani mwako. Yaani we mwenyewe utakuwa unanena kwa lugha na we mwenyewe akikuombea unafanya tulikuwa saba. Ni ndoto inayosababishwa na nini? Kiatu kimoja. Bwana asifiwe sana. Ukiota ndoto umeibiwa nguo, begi la nguo, nguo imebeba maana nne. Moja, utukufu wa mtu. Mbili, thamani ya mtu. Tatu, heshima ya mtu. Nne, uweza wa mtu. Maana yake wewe umeibiwa vitu vyote vya rohoni. Utakwenda kupitia mateso ya kuonewa na nguvu za giza ambayo hautaweza kuchomoka. Kuibiwa. Ndoto ukiota unakula chakula, unakula chakula, ina maana hizi mbili. Maana ya kwanza ni ya kimungu, maana ya pili ni ya kishetani. Maana ya kwanza ya kimungu ni hivi: ukiota unakula wali, nyama, maji mazuri mnakunywa, mko na watu wengi mnafurahi, chakula kinaisha, hamshibi, mnatamani kula tena, ujue kuna mafundisho au maelekezo au malezi ambayo umeyapokea, hayo ni sahihi kwa ajili yako wakati huo, na ile madhabahu ifatilie, itakufikisha mbali kiroho. Lakini ukiona unakula nyama halafu unasema nimeshiba jamani, wanakwambia tu kula kula. Unaamka ndotoni unajisikia vibaya, umekasirika na kama vile umeshiba kweli. Hiyo ndoto ni mbaya, ni tukio halisi kwamba wachawi wamekulisha nyama za watu, na hiyo inakuwa ina maana kwamba umepigwa muhuri wa kichawi, kwamba kokote utakakokuwa wachawi watakuona na wataweza kukufanya chochote. Kwa hiyo vyakula vya ndotoni kwenye ulimwengu wa giza ni mihuri inayokumilikisha hatima yako mikononi mwa mashetani. Bwana atusaidie sana. Ukiota kwamba umejisaidia vinyesi vingi chooni hapa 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 na vingine unajipaka, ujue shetani amekufungamanisha na uchafu, fedheha, roho ya kukataliwa, mikosi. Hautafanya kitu chochote kikafanikiwa. Hautakaa appointment na mtu akakuelewa. Utajifanya mwema kwa mtu yeyote, ila atakuona wewe si chochote, yaani umepakwa mavi. Haya, kuna mwingine anaota ndoto anakula chakula chooni. Ujue maana yake nafsi yako, mafanikio yako, Mifumo yako ya maisha imeambatanishwa na malango ya kuzimu. Kwa hiyo utaipata ile sehemu ndogo ambayo wachawi na mashetani yamesema achia hako wale, ila vingi watakuwa wanamiliki wao. Kwa hiyo ukipuuzia ndoto ujue umefungwa goli la doba. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi za kunena nasi, na mojawapo ni ndotoni. Anaweza kuruhusu mandoto mabaya uyaote ili ujue kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Na ukijua utawale ulimwengu wa roho, uyapige yale majeshi. Ukiyapiga njia inafunguka, unafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukiisikiliza sauti yake kweli na kuyafanya yale anayokuagiza Bwana, amejieleza, nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, sikia sauti ya Bwana.